Hivi ni kweli? Novemba 3, 2018, Paka Rasta ulisema kwenye Instagram yako kuwa unataka kuimba gospel na ngoma ya kwanza utamshirikisha Ben Pol. Hivi ni kweli mpaka leo hiyo ngoma hatujawahi kuiona na hujawahi kuzungumzia tena hiyo project ya kuimba nyimbo ya gospel? Tunategemea kila msanii kufanya ngoma na wasanii wenzake tofauti, lakini tunategemea sauti nyingi sana za watoto wa kike kwenye ngoma za wasanii tofauti tofauti. Paka Rasta hajawahi kumshirikisha msanii yoyote wa kike kwenye ngoma yake. Hakuna. Inakuwaje Paka Rasta? Hata Vanessa Mdee na mlikuwa mnasapotiana kwa kweli. Nashinda hata kuimba na Vanessa Mdee kweli Paka Rasta. Inakuwaje? Afanye vizuri eh? Amepitwa na Dogo Janja, anakimbizwa na Young Killer, wamemwacha gepo kubwa sana. Hivi ni kweli au ni maneno tu ya mtaani?
Bwana Young D mara ya kwanza bwana kwa simkubali sana, unajua bwana, lakini alipokuja kwa mara nyingine mara ya pili nimefika kumkubali.
Young D nilikuwa nikimweka sawa na mtoto Young Killer Msodoki. Umeona? Lakini saizi Young Killer yuko juu.
Inatakiwa afanye muziki kama kazi, lakini Young D anafanya muziki kama kutafutia mademu au kufanya vitu vingine kutokana tofauti na Young Killer. Umeona Young Killer mambo yake anayofanya Young Killer.
Kwa nini Young Killer?
Young Killer mistari kwanza inaeleweka, anasikiza kijana, anasikiza mzee, anasikiza mtu yote. Tofauti na Young D, Young D anazingua kwenye game sasa hivi.
Unataka kuniambia Dogo Janja, Young Killer wamemwacha sana mbali kimziki Young D sasa hivi?
Young Killer ndo Young, yani Tanzania mzima. Young Killer sio Young D, Young D anapoteza.
Young Killer muangalie saizi, ana studio yake mwenyewe, anafanya mambo yake, nyimbo zake anafanya mwenyewe. Umeona? Anaangalia hii ni nzuri, hii ni mbaya. Umeona? Ana producer wake ambaye anamfanyia makeke kama yale, mambo yanaenda safi. Sasa Young D vitu kama hivyo anashindwa wapi?
Young D ana kampuni yake lakini inaitwa Dream City, ila hatujawahi kuiona kama alivyoonyesha Young Killer.
Ndo hapo Young Killer katuonesha, lakini kwa hiyo mimi sijaiona. Nisiseme uongo, sijaisikia kwenye mtandao wala kufanya nini.
Dogo Janja, Young Killer wamemwacha sana sasa hivi Young D. Wamemwacha mbali sana.
Hamna kitu kama hicho mwanangu. Kitu kama hicho kiwezi kutokea. Yule bado mkali. Anaweza.
Hivi Young D akitokea hapo utamchana kitu gani?
Mimi kama Young D hapa anatokea lazima ni mchane, unaona anazingua, anachemba kieleweki. Tofauti na zamani. Yaani sasa hivi Young D anachoimba anakuwa ni kama analopoka. Young D kama Young D sasa hivi sio. Yani sio kabisa, yani anapoteza kwa kifupi kwenye muziki huu.
Ulitegemea umuone wapi sasa hivi yani kimziki?
Yaani sasa hivi Young D kama mimi natoka kitambo, yani natoka alipoanza kutoka. Nilikuwa nategemea kama sasa hivi yani awe na level kama za Diamond. Awe anafanya ngoma hata kina Lil Wayne kutokana na yeye mwenyewe kitambo.
Mnyamwezi.
Afu Mnyamwezi lakini anazingua.
Yeye anajua basi. Na mimi mwenyewe ndo namkubali yange.
Ngoma gani ya Young D ambayo unaikubali?
Mimi nakubali ile alipoamka asubuhi ile.
Sema.
He. He.
Sema. Noma kweli.
Hiyo bado sijaipata fresh.
Hujaisikia hiyo?
Sijaipata fresh kabisa yani.
Kabisa. Sasa tunafanyaje?
Nitaendelea kusikiliza Wasafi ili nipate kuisikia hiyo ngoma.
Kitu gani ambacho unatamani sana kumwambia Young D kwenye mziki wake?
Kitu ambacho nataka nimwambie Young D katika mziki wake, akae chini atafakari, atulie, wapi ambapo amepoteza, kipi ambacho anahitaji katika mziki sasa hivi ili mziki uendelee kupanda.
Noma kweli, unaijua?
Ngoma gani?
Noma kweli.
Noma kweli. Noma kweli naijua lakini sijaifuatilia kwa sababu yani naweza nikasema kama nimemkataa katika game yani nishamkataa, naona anachoimba sasa hivi hakieleweki. Yani nimemkataa. Kwa hiyo mimi siwezi kusikia ngoma yake yoyote.
Shauri basi kitu.
Nachomshauri abadilike. Yaani kutokana na muziki alivyoanza mpaka sasa hivi natakiwa yani angekuwa hata kina Lil Wayne, umeelewa?
Cassper Nyovest.
Wakina Kanye West alikuwa anaweza kwa sababu yeye mwenyewe Mnyamwezi.
Kwa sababu unavyosema kwamba yeye ana magari, magari yapo, lakini lazima akae chini kwanza afikirie kwanza anafanya nini ili wapenzi wake wa mashabiki wake wapende ngoma zake.
Young D kashuka kimziki. So, tatizo siwezi jua, sijui starehe nyingi au ndo kashalizika, tuwezi jua, si unajua. Lakini mshikaji kashuka yani. Sio kama Young D yule ambaye wa mwanzo alikuwa anafanya kazi vizuri nini. Au tuwezi jua kwamba yeye na management yake ikoje, tuwezi jua kwa sababu sisi tunajua tuko mbali na yeye. Ila nataka tujue tatizo ni nini kwa sababu sisi yani ndio ile mashabiki wake tunamkubali sana mshikaji.
Ngoma gani ambayo ya Young D unaikubali sana na unapenda sana kuisikiliza?
Bwana gari langu. Ndo
Ile ngoma mpaka sasa hivi hajatoa video.
Hajatoa video mwanangu, sijaisoma kabisa ile ngoma.
Tunataka tulione hilo gari langu, gari la mkaa au gari la miti.
Video uongo.
Shooting atoe video ili apande chati. Dogo Janja akapanda juu kamshusha yeye.
Nataka tulione sasa hilo gari, aitoe video tuione hiyo gari, gari gani amezungumzia.
Hiyo gari yake anaiongelea anaisifia.
Nataka bwana Nataka niangalie hiyo video yake kwanza ya gari yangu, bwana, hiyo gari ipo vipi au sio bwana? Na video yake kwanza ipo vipi?
Hiyo gari ya miti au gari ya mkaa.
Kwa ile ngoma ni kali sana, mmeielewa, ila video bado hamjaipata.
Ile ngoma ni kali sana, nimeielewa. Ila sasa video hatujaiona kwa sababu wasanii wetu wengi sana wanaharibu katika video. Video zetu wakichukua wanakuwa vipande vya kwetu vile vya asili wanaviacha, wanatoa vipande sana vya watu vya mbele.
Imba.
Ngoma ya zamani ambayo unaikumbuka Young D ni ipi?
Ngoma ya zamani. Ngoma ya zamani Young D zipo nyingi, zipo nyingi ambazo nazikumbuka ambazo nazikubali zipo nyingi. Naweza dada yule anaolewa ile kidogo alizungumzia ambavyo vitu vipo.
Lakini sikatoa tena anaoa ile.
Ile anaoa ile bado anazingua.
Kwa nini sasa sisi?
Hakuna sio sawa. Kutoka nikwambie kitu. Yaani ile dada anaolewa ile ngoma anaweza akasikiza mtu aina yoyote yani. Kijana, mdada, mzee. Kwa sababu vile vitu vipo. Lakini sio inaoa anazingua.
Si anaoa sasa, alikuwa amezungumzia
Bado hakuna. Kwa sababu gani? Yeye Young D kama kuoa au sio? Kama swala la kuoa Young D kitambo. Yani kama swala la kuoa Young D kupatakiwa au anaoa kitambo, lakini hiyo swala la kuzungumzia oh mimi naoa bado yani haileti picha yoyote.
hajaoa.
Bado na hajaoa. Au Young D kaoa hajaoa.
Kwa
Kanazingua, yani anazingua sasa hivi vijana hatumuelewi, vijana zake hatumuelewi. Ana chombo sasa hivi hatumuelewi brother.
inakuwaje?
Kuna nyingine endelea baada anaoa afu kuna anaacha, si unajua?
Wanaweza kawa anaacha inakuja.
Mwanangu anaweza akatoa nyingine na anaacha, si unajua? Ila ndio hivyo yani. Sema sisi tunamwombea kwa Mungu, kama vipi, kama kuna sema anakosea nini, ajirekebishe, akae katika mstari ambao ile kama kina Konde Boy wale, au sio bwana?
Mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kurudi katika hali yake ya kimuziki. Umeona? Kwa ni majukumu yake ya kazi, asijisahau hii ni kazi na ni game. Muziki unabadilika kila kunavyokucha.
Ngoma gani ambayo Young D ametoa afu uikubali kabisa?
Yani Bongo bahati mbaya ni moja wapo, na nyingine zipo.
Ngoma kali hivyo ile afu uikubali kweli Ninja?
Hapana.
Ye mbongo ujue, au sio bwana? Na wala sio mzungu. Kwa nini aseme bongo bahati mbaya?
Sasa si nyimbo tu zile, mistari tu ile.
Sawa nyimbo. Sawa zile nyimbo, ndio maana kama anavyokuambia vijana, bora ningezaliwa mbwa Ulaya kuliko kuzaliwa binadamu Bongo.
Sababu huwezi ukakataa mja wako akazungumzia amezaliwa Bongo bahati mbaya, na kati Bongo ndo kila kitu, ndo baba ndo mama. Yaani ndo kwako, yani huwezi ukakataa kwako yani. Ni kama hivyo Ninja.
Hasa ataiwaje kuikataa Bongo akasema azaliwe Ulaya, tofauti.
Ila alifeli mwanangu, yeye sikumkubali hata kidogo.
Sasa ile si alikuwa anaimba tu bongo bahati mbaya.
Sawa, ndio alikuwa anaimba bongo bahati mbaya, au sio bwana? Unaimba bongo bahati mbaya wakati wewe ndio bongo hii ya kwako Dar es Salaam, ya kwako wewe, au sio bwana? Mbona ajiita Young Dar es Salaam kwa nini?
Kwa alifeli.
Alifeli boy.
Ila tumemsamehe yule.
Hiyo tumemsamehe, lakini aendelee na kazi mzuri, yani tunajua sisi tunampokea mashabiki wake kama kawaida.
Au sio?
Yeah boy.
Tisha mwana.
Haina noma.
Chochote kinaweza kutokea.
Oya wewe sio kesi.
Tuna show love, show love, tunawanywesha. Mimi naitwa Sanya, endelea kuenjoy ndani ya Wasafi TV, chombo kwa hewa, chochote kinaweza kutokea.
Hivi ni kweli?